Waziri mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ametoa onyo kali kwa baadhi ya wabunge wanaotoa kauli tata juu ya matukio ya mauaji yaliyotokea wilayani Kibiti mkoani Pwani.
Waziri Nchemba amesema hayo bungeni mjini Dodoma wakati wa mjadala wa azimio la bunge kuridhia mkataba wa Nairobi uliofanyiwa marekebisho wa hifadhi, usimamizi na uendeshaji wa mazingira, itifaki ya udhibiti uchafu wa mazingira ya bahari na ukanda wa pwani, pamoja na itifaki ya kusimamia upatikanaji wa mgawanyo sahihi wa faida zitokanazo na matumizi ya rasilimali za kijenetiki.
Waziri Nchemba amelazimika kusema hayo kufuatia kauli zilizotolewa na wabunge John Mnyika wa Kibamba na Godbless Lema wa Arusha mjini, ambapo amesema wabunge hao wataitwa kusaidia upelelezi kuhusu matukio ya mauaji yaliyotokea Kibiti.
Mimi wala mambo ya itifaki nilikuwa nataka tu niwaambie hicho niwaambie kwamba hivi mnavyoishi endeleeni, ila nawaambia iko siku na tuko kuishi, iko siku. Kama mnadhani tumechelewa, kama mnashindwa kuwadhibiti wale watu wa Kibiti, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, kama mnashindwa kuwadhibiti watu wa Kibiti wanaotumia silaha, ndugu zangu, hamwezi kuwadhibiti Watanzania hawa wakiamua kutumia silaha yao, kadi yao ya kupigia kura.
Mheshimiwa Bunge, tunapoongelea, ameongea Mheshimiwa Lema na ameongea Mheshimiwa Mnyika, ni vyema sana tukawa makini sana tunapoongea. Nimemsikia akiongelea swala la Kibiti, lakini mimi ningekuwa na kuuliza maswali mengi, najua ungepata majibu yake. Moja, kama una uhusiano na wale wahalifu hata ukadhani wameshinda, hebu waulize walianza wangapi na sasa wako wangapi. Mwenzio Lema kwa sababu alikuwa kule gerezani anaweza akawaona wengine kule. Wewe Mnyika ambaye hujaenda unaweza ukatusaidia. Wewe unayedhani wameshinda wako wangapi na wako wapi? Lakini mimi nikuhakikishie kwamba sisi kama serikali hatutaacha eneo hata moja la nchi yetu hii likatawaliwa na uhalifu. Tutashughulika na mmoja mmoja, na lazima haki ya watu ile itasimama. Watu wetu katika eneo lote la nchi yetu watasimama wakiwa wanafanya kazi kwa mazingira yaliyo salama.
Sema serikali haijashindwa kupambana na wahalifu na kwamba juhudi zinaendelea kudhibiti matukio hayo.